Mwanzo tusende wengi, tusende wengi kabisa. Nyinyi mmekuja kuangalia mgonjwa na wengine pia wana dhiki ya mgonjwa wao, pengine mwingine yuko theater, pengine mwingine yuko katika sakaratil maut, au pengine mwingine yuko makhtuti, mgonjwa wake, especially ICU.
Skin.
Wajua ICU haturuhusiwi kuingia. Sasa pale huwa kuna mahali watu wakaa.
Nje hivyo.
Basi ukifika usiku kuna mpaka magodoro yatandikwa, watu wanalala kungojea wagonjwa.
Watu walala.
Akikaa mtu mmoja wawili yatosha, si lazima watu wengi walale na mgonjwa. Kumetokea faradhi, umepita kifo, amri ya Mwenyezi Mungu, basi mmoja aweza akapiga simu. Na siku hizi alhamdulillah tuna jawali hizi, wapiga simu nyumbani, ha huyu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi pole pole nini hino, pengine mwaweza kuja kabla hajapelekwa mochari. Basi mtaelezeana ili watu waondoke waje, ili kama mwataka kubeba maiti pia usiku ni faragha, mulipe bili zao wenyewe, au kama kuna mtu ata guarantee mulipe, mubebe maiti yenu pole pole, mupeleke nyumbani, pasina wale wagonjwa wengine walioko pale kujua kumetokea nini.
Mupate tena.
Maanake mkiingizwa kumwona maiti yenu mtaanza kulia kwa kelele. Wale walioko kwenye mashini pengine hawatoamka, lakini watasikia vilio. Si ndio nakwambia wasikia, ushawatisha. Halafu sasa kile kilio, vile vilio wakisikia wale ambao wako unconscious, utaona mashini za taharaki.